Mamia ya Watanzania wamejitokeza siku ya leo katika kambi ya vipimo na uchunguzi iliyofanyika katika hospitali ya Furaha iliyoko Bunju. Hospitali hii imetoa huduma hizi bure kabisa kwa kila mwananchi aliyefika pale. Huduma hizo ni pamoja na kupimwa kansa na maradhi mengine yote yakipimwa bure na madaktari nguli kutoka hospitali mbalimbali hapa Tanzania, ikiwemo hospitali ya Furaha pamoja na hospitali nyingine kubwa kabisa Tanzania. Lakini mbali na huduma hizo tu, pia madaktari walitumia njia hiyo kutoa ushauri kwa wananchi wote waliofika pale na hata kuwapa elimu juu ya maradhi hayo ambayo yamekuwa yakiwaandama Watanzania wengi sana. Mbali na kutoa ushauri pamoja na vipimo, Dr. Harith alitumia fursa hiyo kutoa elimu kwa wananchi waliohudhuria katika hospitali ya Furaha. Dr. Harith amefundisha kwa kina ni namna gani saratani imekuwa ikimwathiri binadamu na namna gani anaweza akajilinda na kujikinga na saratani, vyakula gani anapaswa kula, vitu gani anapaswa asifanye na vitu gani afanye. Tumsikilize Dr. Harith.
Saratani ya ziwa ni mabadiliko ya chembechembe hai ambayo yanatokea kwenye matiti. Waathirika wakubwa ni wanawake, ila pamoja na asilimia kubwa ni wanawake, lakini kuna 1% ya wanaume wanapata saratani ya ziwa. Kwa hiyo si wanawake tu, hata wanaume wanapata saratani ya ziwa. Uchunguzi wa awali ni muhimu sana, na mara nyingi viashiria au visababishi vya saratani hii ya ziwa, moja ya sababu ni kuanza hedhi katika umri mdogo. Kuna wengine wanavunja ungo kwenye umri mdogo sana, wao kwenye high risk, na wengine kukoma hedhi katika umri mkubwa. Kuna wengine mpaka miaka 60 bado anapata period. Nayo ni changamoto hiyo. Ingine ni kutozaa au kuzaa katika umri mkubwa, hiyo ni changamoto. Kwa kina dada, mzae mapema. Kutonyonyesha kabisa au kunyonyesha kwa muda mfupi ni changamoto nayo, na kupendelea kula vyakula vyenye mafuta mengi katika chakula si afya. Kutokufanya mazoezi mara kwa mara ni changamoto. Unene kupitiliza ni changamoto. Uvutaji wa sigara ni changamoto. Matumizi ya pombe kupita kiasi ni changamoto, na ile inasababishwa na historia ya familia. Hii saratani genetic, inarithi. Kwa historia ya familia ya matiti katika familia inaweza kuchochea kuleta saratani ya ziwa. Uvimbe katika titi, mara nyingi inaanzia uvimbe katika titi au katika tezi la kwapa. Mabadiliko ya umbo la titi, hubadilika kuwa na rangi ya ngozi. Rangi ya ngozi inakuwa chuchu inaingia ndani, tunaita nipple retraction, isiyokuwa ya kawaida. Na kuna wakati mwingine majimaji yenye rangi nyeusi ukikamua yanatoa damu. Na dalili za kusambaa kwa ugonjwa huu, dalili za kusambaa kwa ugonjwa huu, unaweza ukasambaa kwenda kwenye mapafu, unaweza kusambaa kwenda kwenye ini. Kuna nyingine inaenda mpaka kwenye brain, inaita brain fits. Sasa hizi ni baadhi ya dalili. Nyingine ni surface ya ngozi ya juu ya ziwa inakuwa kama surface ya chungwa iliyoiva, tunaita orange de pure. Sasa tiba yake hatua za awali ni upasuaji katika hatua za mwanzo. Ukiwahi uvimbe wote ni lazima uvimbe wote kwanza, uvimbe wote wa kwenye ziwa usio wa kawaida sio wa kuachwa. Kwa hiyo yote ambao unaona na uvimbe ambao kwenye ziwa sio wa kawaida, huo sio wa kuachwa. Huo lazima uondolewe. Maana vina tabia kubadilika kuwa saratani. Huwa havipaswi kukaa muda mrefu. Kwa mtu ukishika kiziwa kuna uvimbe Januari mpaka Januari au tarehe 30 mpaka tarehe 30, ni muhimu sana huo uvimbe uletwe kwa daktari wa upasuaji autoe. Na hatua za awali kwamba upasuaji katika hatua ya mwanzo, na pili ni dawa kwa njia ya drip chemotherapy, na inategemea majibu ya operation itakayosema, inaweza kupelekea kutoa tiba ya mionzi na tiba ya vichocheo. Tiba ya vichocheo ni hormones. Mara nyingi tafiti imeonyesha kwamba matumizi ya uzazi wa mpango huweza kuleta sumu ndani ya mwili, kuleta saratani ya ziwa. Mfano wa vidonge, vijiti au sindano sio salama sana. Na kwa sababu maskini wa nchi yetu, nchi za zetu kule wanafanya kipimo cha BRCA BRCA, ambao unaweza ukadetect kama una vichemchemi vya saratani au la. Kama hauna, unaweza kutumia uzazi wa mpango. Kama unavyo, maana uko kwenye high risk. Ukitumia uzazi wa mpango unaweza kuletea kuchochea kuleta saratani ya ziwa. Sasa jinsi ya kujikinga ni kujiepusha na tabia hatarishi, Ujenge mazoea ya kujikuza mwenyewe mara kwa mara. Ukitaka kuoga pale nyumbani kwako kuna kioo kikubwa, ukiwa unajifuta, unajishika, unaangalia kama kuna chochote kwenye mwili unagusa. Ukiona kitu ambacho si cha kawaida, karipoti kwa daktari. Na mwisho ukimaliza kujigusa, kujifuta, jaribu kukamua kama chuchu. Sasa zinatoka na nini? Kuna nyingine zinatoka na maziwa kutokana na masuala ya hormones, lakini kutoka damu nao sio dalili nzuri sana. Na uchunguzi wa kitabibu katika matiti kila mwaka. Ukipata nafasi kama hii uje kufanya uchunguzi wa kitabibu katika matiti kila mwaka. Kuna wakati mwingine tunatumia mashine ya ultrasound. Kuna ultrasound ya kucheki ziwa, mara nyingi tunatumia wale wanawake ambao wako premenopausal, wale wakina mama wako postmenopausal tunatumia x-ray kwa ajili ya kupiga.